Kishki TV, nuru ya dini yako.
Mara baada ya kukamilika kwa swala hapa kwenye viwanja vya Madenge, na sasa tunakwenda kuungana na Sheikh Abdullah Masawe, Sheikh lakini pia ni mkongwe katika tasnia yetu hii ya uandishi wa habari. Asalamu alaykum Sheikh Masawe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eid Mubarak.
Min alfaidhin, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal.
Na naona umeungana na dogo hapa. Asalamu alaykum.
Niko na Abdurrahman Abdullahi Masawe huyo.
Asalamu alaykum. Anaitwa
Abdurrahman Abdullahi Masawe.
Sawa Sheikh. Kuelekea katika siku hii Sheikh Masawe,
Naam. Ndio.
neno lako kwa Waislamu na jinsi gani ambavyo wanatakiwa kusherehekea katika siku hii?
Kusema kweli ni kama sitaki kwenda mbali na hutuba ilivyosema. Hutuba imetuhusia kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani tulikuwa tukiishi kiucha Mungu. Kwa hiyo na sasa hivi Ramadhani imeisha, pia tuishi kiucha Mungu. Yale mema tulikuwa tukiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi tusije tukayaacha ndani ya Shawwal, tusije tukayaacha ndani ya Shawwal. Lakini pia mshereheshaji wa hutuba Sheikh Kishki amesema ya kwamba mwamba tayari ameshafunguliwa na mwamba huyu ni Ibilisi. Kama mwamba ameshafunguliwa, basi huu ni mtihani. Sheikh ametoa angalizo kwamba leo inawezekana kabisa kuna wengine wakalewa, kuna wengine wakazini. Kwa hiyo haya yote tunatakiwa tujiepuke, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika sura ya pili aya 183 anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefardhishiwa kufunga mwezi wa Ramadhani kama alivyofaradhishiwa kufunga wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu ambao tunataraji insha Allah tumeupata ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi tuendelee kuwa nao Shawwali na miezi mingine na miezi mingine mpaka Ramadhani nyingine iwe imetukuta.
Shukran Sheikh Masawe.
Asante sana.
Asante. Ni Sheikh Abdullah Masawe huyu akizungumzia naye pia kuhusiana na siku hii, na sasa pia tunakwenda kuungana na Sheikh Mazrui miongoni mwa wazee wetu hapa Al Hikma Foundation. Assalamu alaikum na Eid Mubarak.
Min al-aidina min al-faidina, alhamdulillah.
Naam Sheikh, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, leo ni siku ya Eid. Neno lako, ingawa ukisema sana utashindwa kusema.
Kwa kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuikamilisha Ramadhani na tukafika siku ya Idi na tukasali wote uwanja mmoja bila kubaguzi wowote. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na saa zako kwa Waislamu juu ya kusherehekea siku hii.
Wallahi na saa zangu kama tulivyosikia khatibu kasema leo mwamba kafunguliwa. Kwa hiyo ya zile maksi ambazo wamezipata Waislamu katika siku hizi 30 wajitahidi sana kuzitunza mpaka itakapofika Ramadhani nyingine, na wasimchezee ibilisi akawatoa nje ya line.
Shukran Sheikh.
Asante sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na umekuwa ukitazama kila siku katika Wadhakir, baadhi ya watu ambao wapo nyuma ya kamera siku zote tumekuwa nao hapa, na pia nao pia lazima leo watuambie kuelekea katika siku hii ya Eid na kile ambacho anakifanya. Lakini kwa kumheshimu kwanza Amir Wajai tuzungumze naye kwanza, kisha na wale watu wa Sheikh, watu wa Kishki TV tutakuja kuzungumza nao. Naona wengine wanaanza kunikimbia. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Salama kabisa. Eid Mubarak.
Min alfaidina cha.
Hongereni sana kwa hatua hii, kwa tumeona musala umependeza sana na Waislamu wamejitokeza kwa wingi.
Naam.
Lakini pia zipi na saa zako katika kuelekea siku hii kusherehekea?
Shukran, shukran, jazakallahu khair. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kulifanya hili, lakini pili niwapongeze sana Wanatemeke kwa kuweza kufanya maandalizi haya muhimu. Haya ni maandalizi ya kuwaunganisha Waislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie Waislamu waungane kila mwaka, kwani kuungana hivi kunatupa tija na kuweza kuifanya dini yetu ikawa ni salama. Lakini wito wangu kwa jamii, tujitahidi kadiri tuwezavyo kuweza kuisaidia JAI. JAI imejaribu kuwakomboa wale madhaifu katika ardhi. Kwa hiyo unapoungana na JAI nawe unakuwa ni sehemu ya kuweza kuwasaidia wale madhaifu katika ardhi. Wengine wamefariki, hawajulikani, basi inakuwa ni jukumu lako wewe kuweza kuingia katika hilo eneo. Nashukuru sana inshallah kwa nafasi hii. Jazakallahu khair wa billahi tawfik. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak.
Kishki TV, nuru ya dini yako.